Bana, kutokea Tanzania hivi sasa tuna ripoti tukiwa hapa Kumasi nchini Ghana. Ni nje kidogo ya jiji la Accra, na aliyesimama mbele yako hivi sasa ni Mr. Reporter Nasibu Mkomwa kutoka Clouds FM. Tupo naye hapa kufahamu yale yanayoendelea kujiri kutoka hapa Kumasi kuelekea mchezo wa Medeama dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Nasibu Mkomwa, umepata nafasi ya kusafiri na timu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Hali ya wachezaji iko vipi? Recovering umepata kuishuhudia na mazoezi ya awali hapo jana. Kikosi unakionaje?
Kwa namna ambavyo nimekiona kikosi cha Yanga ambacho kimesafiri kuja hapa Kumasi Ghana kwa ajili ya mchezo dhidi ya Medeama kiko vizuri bila shaka, kwa sababu wachezaji wote karibia waliokuja nimeona wakiwa wanafanya mazoezi kwa pamoja, wakiwa wanafanya mazoezi ya kujituma. Nakumbuka baada ya kufika tu hapa siku ya kwanza walifanya recovering, lakini pia siku ya pili ambayo ni jana wakafanya mazoezi katika uwanja wa chuo cha Premp na kujiweka sawa, na pale mwalimu akaanza sasa zaidi ya kuwaweka mbinu na kueleza kile ambacho anatarajia kwenda kukifanya kwenye mchezo dhidi ya Medeama utakayepigwa kesho. Kwa hivyo kwa mimi binafsi kama mwandishi wa habari, kwa nilivyokitazama kikosi cha Yanga nakiona kina hali, kina morali, kina tamani kupata matokeo ugenini, lakini pia ukiangalia ile seriousness ya viongozi wa Yanga, kwa maana ukianza na Andrea Mtini ambaye yeye ndio mtendaji yuko hapa, lakini pia ukiachana na Andrea Mtini yupo Rogers Gumbo ambaye yeye ndio mkuu wa msafara, lakini pia ndio mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans, lakini pia yuko Mohamed Aden ambaye yeye ni mwenyekiti wa chama cha soka pale Dodoma, lakini pia ni mwakilishi wa kanda ya kati kwenye mkutano mkuu. Kwa hivyo unaona namna gani ambavyo Young Africans wamejipanga, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo pia leo inaelezwa viongozi wa Young Africans wale wakubwa kwa maana ya Engineer Hersi Said, Arafat Haji pamoja na baadhi ya viongozi watawasili hapa kwa ajili ya kuweka mikakati sawa ili kuja kuongeza hamasa na morali kwenye kikosi ili waweze kufanikiwa kuondoka na alama tatu mbele ya Medeama, jambo ambalo binafsi naona linawezekana.
Young Africans ametoka kucheza na Giant wa Afrika kwa maana ya Al Ahly, na mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, na anakwenda kukutana na Medeama ambaye ametoka kumfunga CR Belouizdad, mpinzani wa Yanga ambaye alichukua alama tatu pale Julai wa 5 katika nchi ya Algeria. Unautazama mchezo unakwenda kuwa namna gani ikiwa Medeama anaingia na hali ya kujiamini ya zile alama tatu za mchezo uliopita, lakini Dar es Salaam Young Africans naye anahitaji kurudisha matumaini kwa wananchi, kwa maana ya mashabiki, kuitafuta ile nchi ya hadi ya robo finali ambayo sasa hivi ndio wanaiota.
Binafsi kwanza mpaka hivi sasa ninavyozungumza, Medeama wapo kwenye njia sahihi kwa maana ya mikakati ambayo siku zote ama mara zote ukiitumia kwenye mashindano haya makubwa ya CAF Champions League huwa unafanikiwa ya kusaka kila alama kwenye mchezo wako wa nyumbani. Na Medeama wamecheza mchezo mmoja nyumbani na tayari wamevuna alama tatu dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hivyo bila shaka mpaka hivi sasa Medeama wapo kwenye njia sahihi. Na mtu pekee ambaye mpaka hivi sasa unaweza kusema hayupo kwenye njia sahihi ni Yanga, ambaye yeye kwenye alama tatu za nyumbani amepata alama moja, jambo ambalo wapinzani wake wote kwenye kundi wamepata alama zote za nyumbani. Kila aliyepoteza kapoteza ugenini, na pia Al Ahly kwa ukubwa wake ameweza kushinda nyumbani, lakini pia akaenda kupata alama moja ugenini, jambo ambalo kwenye mashindano haya ukipata alama moja ugenini ni jambo kubwa sana, tofauti na kupoteza. Kwa hivyo mpaka hivi sasa Yanga ndo ambaye anaonekana kwenye kundi yeye hana nafasi, lakini yeye mwenyewe ameweka mikakati ya kusema kwamba anahakikisha anaistaka alama sita za Medeama, kwa maana akifanikiwa kupata alama sita za Medeama atafikisha alama saba. Alama saba hizo ambazo zitamfanya pia asogee juu pengine na kukaribia zile nafasi mbili ambazo zinagombaniwa, kwa maana nafasi ya kwanza na nafasi ya pili, ili kwenda katika hatua ya robo finali ya mashindano ya CAF Champions League. Kwa hivyo mchezo hautakuwa mepesi kwa maana ya kwamba Medeama watakuwa na ile mentality kwamba alama tatu za nyumbani lazima zisalie nyumbani, lakini Young Africans watakuwa na mentality ya kwamba sisi tunapaswa kupata alama sita mbele ya Medeama ili kufufua matumaini ya kwenda robo finali. Kwa hivyo unaona Namna ambavyo mikakati itavyokuwa. Huyu anaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba anataka alama tatu ili afufue matumaini ya kwenda katika hatua ya robo finali, lakini Medeama anakuja na mentality ya kwamba alama tatu za nyumbani lazima zisalie nyumbani. Kwa hivyo kwa mentality hiyo tu, huyu anazitaka alama tatu ili arudishe matumaini na huyu anazitaka alama za tatu za nyumbani, ikiwa ni kwamba ni mentality ambayo amejiwekea kila alama tatu za nyumbani lazima zibaki hapa. Kwa hivyo hiyo tu inaonyesha kwamba ni mchezo ambao utakwenda kuwa mgumu hasa kwenye zaidi ya dakika 90, lakini atakayechanga vizuri karata zake ndiye atakayefanikiwa kuondoka na alama.
Nimezungumzia namna ambavyo mchezo utakuwa mgumu. Ni maeneo yapi ambayo yatakwenda kuamua hasa mchezo wa hapo kesho?
Eneo ambalo litakwenda kuamua mchezo wa kesho ni eneo la kiungo. Eneo la kiungo ndilo ambalo litakwenda kuamua mchezo wa kesho. Atakayefanikiwa zaidi kwenye eneo la kiungo, basi mimi naamini atakwenda kufanikiwa kushinda mchezo wa kesho kwa namna ambavyo timu zote hizi mbili zinacheza. Ukiangalia Yanga inavyocheza kwenye haya mashindano, ni timu ambayo inacheza vizuri, ina process sana mpira kutoka chini kwenda juu, katikati. Shida ya Yanga imekuwa ni sehemu tu ya umaliziaji, na sio tu sehemu ya umaliziaji kwa maana ya kwamba washambuliaji wanakosa umakini kwenye kufunga, bali ni kwamba zinashindwa kutengenezwa nafasi kwenye eneo la mwisho kwa ajili ya kuwafikia washambuliaji. Umeona kwenye michezo miwili ya Yanga, mchezo wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad, alivyoingia Clement Mzize ni kwa namna gani aliongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji na nafasi zikaanza kutengenezwa kuanzia pale, na akakosa nafasi kama mbili ama moja, nafasi ambayo pengine Young Africans wangefanikiwa kupata bao. Lakini kwa mshambuliaji sio jambo geni kwamba kwenye nafasi moja akapata hiyo akakosa, na tunategemea mshambuliaji kwenye nafasi tatu apate goli moja, kwenye nafasi nne apate magoli mawili. Kwa hivyo kama Young Africans wakifanikiwa kutengeneza nafasi nyingi za mabao, kwa maana zile penetration pass kwa washambuliaji ambao watakaoanza kesho, kwa maana iwe ni Kennedy Musonda ama ni Clement Mzize, basi mimi naona Young Africans wakienda kufanikiwa zaidi kwenye mchezo wa kesho, pengine na kurudi nyumbani na alama zote tatu, na hivyo kufufua matumaini ya wana Young Africans kwamba wanakwenda katika hatua ya robo finali ya mashindano haya ya CAF Champions League. Kikubwa Yanga wakishadominate katika eneo la kiungo, ni sasa wanatakiwa kutengeneza nafasi nyingi ambazo zitawafanya waweze kupata mabao. Naamini utatu wa ushambuliaji wa Young Africans, Clement Mzize na Kennedy Musonda, washambuliaji ambao muda wowote na saa yoyote wanaweza wakafanya jambo lolote, kwa maana ya kwamba ya ule ubora wao ambao wamekuwa nao. Umemwona Clement Mzize kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, namna ambavyo alijaribu kutengeneza nafasi za penetration pass, lakini akashindwa kutumia nafasi ambazo alizipata. Lakini naamini kwenye mchezo dhidi ya Medeama wakipata nafasi na wakitengeneza nafasi na wakidominate eneo la kiungo, basi mimi nawaona Young Africans wakiondoka na alama zote tatu.
Safari ya matumaini inarejea kufikia nchi ya hadi ya robo finali.
Yanga kuna robo finali inawezekana
Inawezekana.
sana. Yani tena, yani inawezekana, ni wao tu, kwa sababu Yanga michezo yote ambayo amepoteza hajacheza vibaya. Yaani michezo ambayo amepoteza Yanga dhidi ya CR Belouizdad amecheza vizuri. Sema eneo la mwisho la kushambulia ndilo ambalo linamwangusha, kwa maana ya viungo wake hajatengeneza nafasi nyingi. Lakini kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly umeona kipindi cha kwanza namna ambavyo walidominate mchezo kabla ya kipindi cha pili Al Ahly kuja kufufuka. Lakini kama kipindi cha kwanza wakati wamedominate mchezo, Yanga wangepata mabao mawili au matatu, wewe unadhani Al Ahly wangekuja na nguvu ile kipindi cha pili? Wasingekuja na nguvu ile. Pengine wangekuwa wako down zaidi, lakini wakati huo wangepanic kwa sababu tayari wanaongozwa kwa mabao labda mawili ama matatu. Kwa hivyo ile panic ingekuwa kubwa, na mwisho wa siku mimi naamini Young Africans wangefanikiwa kuondoka na alama tatu kwenye mchezo ule. Lakini mimi naamini Yanga bado anayo nafasi. Mimi nitaitoa Yanga kwenye nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali kama ikipoteza mchezo wa leo. Ikipoteza mchezo wa leo naweza nikaitoa Young Africans kwenye nafasi ya kufuzu hatua ya robo finali. Lakini kama ikishinda leo, basi naiona robo finali. Lakini mpaka hivi sasa mimi naiona Yanga robo finali mashindano haya ya CAF Champions League.